Kombeni waandishi wa habari kama leo mmepata nafasi ya kunioji na pia mpate nafasi ya kuja kunioji siku ya fainali.
Utakuwepo.
Kati inshallah mimi mtu wa mpira lazima nikuwepo. Lakini mimi siku hiyo sio mnafiki. Mimi nakuwa JKT Queens, unajua lazima niwa support na unge mkono JKT ni walinzi wa nchi. Kwa hiyo nilipokwenda kupambana na raia mimi lazima niwe katika upande wa nini? Watu ambao wanakwenda kulinda nchi.
Kisugu, timu yako Simba tukiachana nayo tupe kidogo kwa Young Africans, Young Africans Simba ya wanaume. Kitu kimetambulishwa kweli kweli. Elie Mpanzu, zungumza na wewe toka ametambulishwa.
Ni mchezaji wa Simba.
Ehe.
Amesajiliwa Simba na atakuja kuitumikia Simba. Na niwaambie wana Simba wasio na hofu, atatumia ligi ya NBC atacheza na mashindano ya shirikisho atacheza. Tunapokwenda kucheza kusema hivi kwa sababu tunajua mpira unaongozwa na kanuni na taratibu ambazo zilizowekwa. Nendeni mkasome kanuni ya 6 kifungu cha 2 kidogo. Usajili huu watu wanashindwa kuzungumza kanuni kwa sababu hawataki kusoma kanuni. Na Mtanzania ukitaka kuweka hela yako salama, chukua kitabu iweke katikati ya kitabu. Ukificha hata mwaka hela yako utaikuta kwa sababu ni wavivu wa kufanyaje? Kusoma. Twendeni tukasome. Nimesema kanuni ya 6 ibara ya nini? Ya 2. Kuna sajili za namna tatu. Kuna sajili ya dirisha kubwa, kuna sajili ya dirisha dogo, lakini pia kuna sajili mchezaji ambaye anakuwa free agent. FIFA wametengeneza hizi kanuni kwa ajili ya kuwanusuru wachezaji. Wanajua mpira ndio kazi yao. Kama mchezaji ambaye hana mkataba wala hajavunja mkataba, yuko free agent, unaweza ukamsajili muda wote. Tumetumia kanuni ya 66 kifungu kidogo cha 2. Eric Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Tumuombee Mwenyezi Mungu aendelee Elie Mpanzu mchezaji wa Simba.
Elia Mpanzu.
Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, inawezekana. Kocha akimpendeza, kulia Mpanzu, kushoto Kibu Denis. Ateba nyumba macheza ua hapa Master.
Salamu zinatumwa.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tuendelee kuomba, tutakutana.
Mwezi wa 10 kuna jambo lenu.
Sio mbali inshallah, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe mbona unacheka?
Kafurahi Kisugu.
Umefurahi? Omba dua uje kumuona winga ile Mpanzu winga Kibu Denis.
Lakini hatucheza mpaka dirisha dogo lifunguliwe.
Sio dirisha dogo mama, mimi nimezungumzia kanuni.
Kwa hiyo anaanza hata kesho, hata
Kanuni zipo. Mpira unaongozwa na kanuni.
kesho kutwa Yanga akacheze.
Wewe mwandishi nenda kafanye research. Nimesema, si nimefundisha mimi ibara ya 66 kifungu cha 2 kidogo, nenda kasome. Simba huwatubatishi kwenye mambo yetu, si ndo mamasa kwenye kusajili.
We.
KISUGU, Mpanzu anakosekana kwenye dabi ya Kariakoo.
Inshallah tuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Atakosekana amekwambia.
Hawezi kukosekana, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kumbe dirisha si limefungwa au usajili?
Mpira unaongeza. Na nimesema hivi, kuna sajili za namna tatu. Nimesema nendeni mkasome ibara ya 66 kifungu kipili cha.
Bado mbili.
Nimesema nenda kasome mwandishi, kwani una mashaka? Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema huyu bwana hajasajiliwa, huyu bwana hivi, si ndio? Mwisho wa siku mashine zinafanyaje?
Zinatambulishwa.
Ombeni dua waandishi, Mungu aendelee kukupea afya njema, tutakutana.
Nani ambaye atatoka?
Tunapokwenda, kwani tumemsajili Mpanzu, tumemtangaza kipindi gani? Dirisha liko wazi.
Imefungwa.
Imefungwa.
Tumemtangaza tu kumtangaza.
Mmemtangaza.
Tumemsajili kipindi gani? Bila unaongozwa na kanuni. Nimesema shida wa Tanzania ni wavivu kusoma.
Lakini wachezaji wametimia tayari. Sasa nani ambaye anatoka pale?
Sisi ndo tunajua.
Unasema
Sisi ndo mamasta. Na nimesema kama kutumika Mpanzu kwenye ligi hii, njoo tuulize, njoo niulize KISUGU vipi?
KISUGU.
Watanzania msio wavivu wa kusoma.
Timu kuliandika.
Sasa KISUGU si atacheza baada ya dirisha dogo kufunguliwa?
Kabla ya dirisha dogo, shehe. Mbona una haraka unataka Mpanzu asicheze?
Labda mechi za kirafiki.
Kwani nyinyi mna shida gani?
Sisi tunajua kanuni.
Nimesema hivi, nyinyi si waandishi wa habari? Mnajua kupekenyua mambo? Nendeni mkasome ibara 66 kifungu kidogo cha ngapi? Cha 2.
Free agent.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
KISUGU. Au unamuona wapi mtani wako?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tutakuwa mashahidi. Sisi watu wa mpira tutakuja kushuhudia kitakachotokea. Lakini naamini na nakuombeni waandishi wa habari, kama leo mmepata nafasi ya kunioji na pia mpate nafasi ya kuja kunioji siku ya fainali.
Utakuwepo.
Kati inshallah mimi mtu wa mpira lazima nikuwepo. Lakini mimi siku hiyo sio mnafiki. Mimi nakuwa JKT Queens, unajua lazima niwa support na unge mkono JKT ni walinzi wa nchi. Kwa hiyo nilipokwenda kupambana na raia mimi lazima niwe katika upande wa nini? Watu ambao wanakwenda kulinda nchi.
KISUGU, timu yako Simba tukiachana nayo tupe kidogo kwa Young Africans, Young Africans Simba ya wanaume. Kitu kimetambulishwa kweli kweli. Elie Mpanzu, zungumza na wewe toka ametambulishwa.
Ni mchezaji wa Simba.
Ehe.
Amesajiliwa Simba na atakuja kuitumikia Simba.
Na niwaambie wana Simba wasio na hofu, watatumia ligi ya NBC atacheza na mashindano ya shirikisho atacheza. Tunapokwenda kusema hivi kwa sababu tunajua mpira unaongozwa na kanuni na taratibu ambazo zilizowekwa. Nendeni mkasome kanuni ya 6 kifungu cha 2 kidogo. Usajili huu watu wanashindwa kuzungumza kanuni kwa sababu hawataki kusoma kanuni. Na Mtanzania ukitaka kuweka hela yako salama, chukua kitabu iweke katikati ya kitabu. Ukificha hata mwaka hela yako utaikuta, kwa sababu una wavivu wa kufanyaje? Kusoma. Twendeni tukasome. Nimesema kanuni ya 6 ibara ya nini? Ya 2. Kuna sajili za namna tatu. Kuna sajili ya dirisha kubwa, kuna sajili ya dirisha dogo, lakini pia kuna sajili mchezaji ambaye anakuwa free agent. FIFA wametengeneza hizi kanuni kwa ajili ya kuwanusuru wachezaji. Wanajua mpira ndio kazi yao. Kama mchezaji ambaye hana mkataba wala hajavunja mkataba, yuko free agent, unaweza ukamsajili muda wote. Tumetumia kanuni ya 66 kifungu kidogo cha 2. Eric Mpanzu ni mchezaji wa Simba, tumuombee Mwenyezi Mungu aendelee Elie Mpanzu mchezaji wa Simba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, inawezekana.
Elia Mpanzu.
Kocha akimpendeza, kulia Mpanzu, kushoto Kibu Denis, Ateba nyumba macheza ua hapa pass master.
Salamu zinatumwa.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba, tutakutana.
Mwezi wa 10 kuna jambo lenu.
Sio mbali inshallah, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe mbona unacheka?
Kafurahi KISUGU.
Umefurahi? Omba dua uje kumuona winga ile Mpanzu, winga Kibu Denis.
Lakini atacheza mpaka dirisha dogo lifunguliwe.
Sio dirisha dogo mama, mimi nimezungumzia kanuni.
Kwa hiyo anaanza hata kesho, hata
Kanuni zipo. Mpira unaongozwa na kanuni.
kesho kutwa anza akacheze.
Wewe mwandishi nenda kafanye research. Nimesema, si nimefundisha mimi ibara ya 66 kifungu cha 2 kidogo, nenda kasome. Simba huwatubahatishi kwenye mambo yetu, si ndo mamasta kwenye kusajili.
Kwa KISUGU Mpanzu anakosema kwenye dabi ya Kariakoo.
We.
Inshallah tuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Atakosekana amekwambia.
Hawezi kukosekana, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kumbe dirisha limefungwa au usajili?
Mpira unaongeza. Na nimesema hivi, kuna sajili za namna tatu. Nimesema nendeni mkasome ibara ya 66 kifungu kipili cha.
Bado mbili.
Nimesema nenda kasome mwandishi, kwani una mashaka? Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema huyu bwana hajasajiliwa, huyu bwana hivi, si ndio? Mwisho wa siku mashine zinafanyaje?
Zinatambulishwa.
Ombeni dua waandishi, Mungu aendelee kupea afya njema, tutakutana.
Nani ambaye atatoka?
Tunapokwenda, kwani tumemsajili Mpanzu, tumemtangaza kipindi gani? Dirisha liko wazi.
Imefungwa.
Imefungwa.
Tumemtangaza tu kumtangaza.
Mmemtangaza.
Tumemsajili kipindi gani? Bila unaongozwa na kanuni. Nimesema shida wa Tanzania ni wavivu kusoma.
Lakini wachezaji wametimia tayari. Sasa nani ambaye anatoka pale?
Sisi ndo tunajua. Sisi ndo mamasta. Na nimesema kama kutumika Mpanzu kwenye ligi hii, njoo tuulize, njoo niulize KISUGU vipi?
KISUGU.
Watanzania msio wavivu wa kusoma.
Unanitisha kuliandika.
Sasa KISUGU si atacheza baada ya dirisha dogo kufunguliwa?
Kabla ya dirisha dogo, shehe. Mbona una haraka unataka Mpanzu asicheze?
Labda mechi za kirafiki.
Kwani nyinyi mna shida gani?
Shida gani KISUGU?
Sisi tunajua kanuni.
Nimesema hivi, nyinyi si waandishi wa habari? Mnajua kupekenyua mambo? Nendeni mkasome ibara 66 kifungu kidogo cha ngapi? Cha 2.
Free agent.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
KISUGU.